Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Mganga Mkuu wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi Dr. Patrice Serafin ahakikishe ifikapo Januari Mosi 2023 hospitali hiyo iwe imeanza kutoa huduma kwa wananchi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo leo Jumatatu Disemba 12, 2022 baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi ambayo inatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 12.4 itakapokamilika na imefikia asilimia 92 ya ujenzi.
Tumepata x-ray mpya hapa ndani, tuna CT scan hapa. Hakuna safari tena za kwenda Dodoma na Dar es Salaam au Mbeya kwa matibabu. Sasa unatembea kwa mguu tu mpaka hapa, unakuja kwa bajaji tu mpaka hapa. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Katavi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lazima tusherekee haya, na tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kumalizia hiyo 8%. Tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kwa ajili ya hizo 8%. Hizo 8% sehemu kubwa umeme. Ndio huo naomuuliza huyu. Na nimesema mkandarasi pesa yake ipo, asitucheleweshe. Mimi nikiondoka hapa aingie kazini ili umeme uingie. Nataka niwaambie hakutakuwa na msongamano wa wagonjwa tena mkoani Katavi, kwa sababu kila wilaya ina hospitali. Hapa manispaa kuna hospitali ile inalaza wagonjwa 140, hii hapa 170. Jumla ngapi hiyo? Kama sio 300 plus. Hiyo ndio faida ya kuwa na viongozi wenu kama Dr. Samia mwenye mipango, anaijua matatizo ya wananchi na kwenda kuhudumia wananchi. Mama Samia oye! Kwa hiyo mganga mkuu, wewe na timu yako ya madaktari niliwakuta hapa, endeleeni kufanya kazi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kutoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali hiyo.
Suma JKT tunawaletea bilioni 3, si ndio katibu mkuu eh? Bilioni 3 tuanze kule nyuma, spidi iongezwe, tumalize lile jengo la mama na mtoto, ili mama na mtoto wasihangaike tena kurundikana pale chini manispaa, waje hapa mkoani. Katavi oye! Dr. Samia oye! Hizi bilioni 2.7 na hizi bilioni 3 ambazo zinakuja wakati wowote ni pesa ambayo rais wetu ameshaamua kuidhinisha ije Mpanda ikamilishe jengo hili ili huduma hapa itolewe. Nafurahi sana kuwaambia maamuzi ya serikali yenu chini ya Dr. Samia ya kila mkoa utengeneze gesi. Gesi hii nyie mnakumbuka wakati wa corona wagonjwa wetu wengi walipoteza maisha kwa kukosa gesi ya kumsaidia kupumua. Wagonjwa aina hii leo Mpanda hatutakuwa na shida. Kuna chumba kiko kule pembeni kule, kile ni kiwanda cha kutengeneza aina hiyo ya gesi ya mgonjwa anayehitaji kupumua ili kumsaidia kupumua. Gesi hiyo inatengenezwa hapa hapa Mpanda.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema kukamilika kwa hospitali hiyo kutawezesha kulaza wagonjwa 170 na hivyo kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za afya kwa jamii.
Itakapokamilika hiyo hospitali ambapo tunategemea tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu, huduma zitaanza kutolewa hapa. Kila kitu kitakuwa kimekamilika na huduma zenyewe wagonjwa wa nje, huduma za uchunguzi. Umeona mtambo wa CT scan ambapo kwa mara ya kwanza katika mkoa huu wananchi wa mkoa wa Katavi watapata huduma ya CT scan. Haya ni maendeleo makubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini mikoa yote Tanzania itapata huduma ya CT scan, hakuna mkoa utakaoachwa. Wote njia huru. Hii ni historia kubwa kwa serikali yetu ya kuhakikisha kwamba kipimo cha hali ya juu kabisa cha CT scan kinapatikana katika hospitali zote za mikoa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Festo Dugange amesema kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Katika sekta ya afya, dhamira ya serikali, ndugu zangu wananchi wa Mpanda, ni kusogeza huduma karibu na makazi yenu, karibu na vijiji vyetu na kata zetu, ili tupunguze umbali wa kutafuta huduma za afya. Na ndio maana ndugu zangu wana Mpanda, ninyi ni mashahidi, Serikali imeleta fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Vituo vya afya vitano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vinajengwa katika manispaa ya Mpanda, viko hatua za umaliziaji, wananchi huduma za afya zinasogezwa karibu yenu.
Faustine Gimu, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya,